Serikali kazi yake kutengeneza mazingira ya watu waweze kupata ajira. Kama tumeshindwa kukamilisha matarajio ya watu kwenye eneo la ajira, watu wakijiajiri ni wajibu wetu kuwatengenezea mazingira mazuri, lakini sio kuwakamua na sio kuwa kupe kama ambavyo alivyosema Mheshimiwa Nape Nnauye. Kwa hiyo tulikaa pia na chama na upande wa serikali kwa kushirikiana na halmashauri pamoja na Mheshimiwa mbunge, tukakubaliana tukafuta ushuru wa bodaboda. Kweli si kweli? Mheshimiwa Katibu Mkuu, jambo jingine, palikuwa pana mgogoro mkubwa sana kati ya wafanyabiashara wa soko la Manundu, soko ambalo tuko nalo tu jirani, pamoja na halmashauri. Ugomvi mkubwa wa wafanyabiashara ulikuwa ni wa msingi. Wanasema sisi tunalipa ushuru shilingi 2000. Leo halmashauri mnalala mnaamka mnasema shilingi 20,000, hela mnatupanyie. Huwezi kupandisha kodi bila kuwashirikisha wadau. Tukasema lazima tukae, lazima tuzungumze, kesi mahakamani tuiondoe na tukubaliane tuanzie kiasi gani. Walikuwa halmashauri hawapati ushuru kwa zaidi ya mwaka mmoja na zaidi, lakini tumekaa tumekubaliana, na sasa hivi wafanyabiashara wanalipa ushuru wa shilingi 10,000 na shilingi 6,000 kwa amani. Kweli si kweli? Mheshimiwa Katibu Mkuu, lakini pia tulikuta kuna changamoto ya uchafu. Ulikuwa ukienda stendi pale ni dampo, ulikuwa ukienda sokoni pale kuna mafunza, lakini tukakaa na wananchi wa Korogwe tukawaeleza na wakakubali kuchangia pesa, wakanunua trekta ambalo leo inafanya kazi ya kusafisha mji. Kweli si kweli? Lakini kinachonishangaza mie, tulisema baada ya wananchi kujitoa kununua hiyo trekta, ni wajibu wa halmashauri kununua trekta nyingine kuwaunga mkono wananchi. Mpaka leo hawajafanya. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Katibu Mkuu, halmashauri iko hapa, mwenyekiti yupo, mkurugenzi yupo, waje watoe ahadi, wataleta lini trekta, wataleta lini trekta ili wawapunguzie kero wananchi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna jambo jingine ambalo nafikiri niliseme. Utaona kuna Watanzania wenzetu wapo wanafanya biashara ya kutafuta riziki zao pale barabarani. Yalipita maamuzi tuwaondoe tuwapeleke soko la Sabasaba. Kweli si kweli? Lakini nikawaambia hatuwezi kufanya zoezi la kuwaondoa watu kama tunaongoa ng'ombe. Sawa? Zoezi la kuwaondoa watu lazima lizingatie sheria, lakini lazima liwe na utu ndani yake. Kweli si kweli? Mimi niliwachukua baadhi ya wafanya biashara, nilichukua mkurugenzi, alikuwa kaimu wake na afisa biashara, tukaenda nao mpaka kwenye soko la Sabasaba. Nikawaambia wananchi hawa mnawaswaga waje huku leo, waonyesheni wafanyie biashara wapi. Mkurugenzi alishindwa, afisa biashara alishindwa. Korogwe oye! Lakini cha kusikitisha zaidi, wafanyabiashara ambao wako pale wao wanalipa shilingi 50,000, lakini halmashauri inapata ushuru shilingi 10,000. Anayelipwa yuko Dar es Salaam, wengine ni miongoni mwetu. Tukasema kama tumedhamiria kuwasaidia Watanzania, twende tukafanye sensa pale Sabasaba, vibanda viko vingapi pale sokoni, vingapi havina mtu, tuwape wana Korogwe wakafanye biashara na walipe 10,000 sio 50,000. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nataka niseme tu kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa. Wakati mwingine tunatakiwa tutengeneze ratiba, tupite tuwaeleze wananchi.